Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ili niweze kuchangia. Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa naanza na wewe kukupongeza, unafanya kazi nzuri sana, unatulea vizuri sana, wewe ni spika wa kiwango. Mheshimiwa Spika, una mapenzi makubwa na wabunge wako, hata sisi wote tunakupenda. Niwaombe wana Mbeya wakurudishe tena ubungeni, tuje tukupatie tena uspika. Mbeya umeiheshimisha na Tanzania nzima umeiheshimisha. Mheshimiwa Spika, wewe ni rais wa IPU. Hongera sana Mheshimiwa Spika. Pili, nimpongeze Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri kwa kazi nzuri wanazozifanya. Mnafanya kazi nzuri. Mheshimiwa Ummy, hotuba yako imesheheni matumaini ya Watanzania. Naomba uisimamie mtani wangu, na imani wewe ni mchapakazi. Mheshimiwa Ummy, umekutana misukosuko ya kila aina, iliingia Ebola ukaidhibiti, dengua hiyo ukaidhibiti, ikaingia hii corona. Sisi tulikuwa tunaogopa, Mheshimiwa Ummy, ulikuwa unaenda kuona wagonjwa. Hongera sana Mheshimiwa Ummy. Mheshimiwa Spika, naomba niipongeze serikali kwa kupunguza vifo vya mama na watoto 80%. Hongera sana Mheshimiwa Rais, umefanya kazi kubwa sana. Mheshimiwa Spika, naomba nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kuboresha hospitali ya Muhimbili. Inafanya upasuaji wa kichwa, upasuaji wa moyo, upandikizaji wa figo, upandikizaji wa uloto. Hata wagonjwa kutoka nje wanakuja kutibiwa hapa. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais, umefanya kazi nzuri, umewapunguzia Watanzania gharama za kwenda nje. Ubarikiwe sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Spika, naendelea kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kuboresha hospitali ya Bugando. Mheshimiwa Spika, kama unakumbuka, wabunge wa kanda ya Ziwa tulisimama hapa tukaiomba serikali iboreshe hospitali ya Bugando, wagonjwa wa kansa watibiwe hapo, kwa vile wagonjwa wengi wanatoka kanda ya Ziwa. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais alitusikia kilio chetu, hospitali imeshaboreshwa, wagonjwa wanapata matibabu mapema hospitali ya Bugando. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Spika, lakini vile vile naendelea kushukuru kwa kuunda timu ya kufanya utafiti ili kujua ugonjwa wa kansa unasababishwa na nini kanda ya Ziwa. Mheshimiwa Spika, naipongeza serikali kwa kuimarisha upatikanaji wa dawa kutoka 58% mpaka 79%. Mheshimiwa Rais, umefanya kazi nzuri sana, sasa hivi dawa zinapatikana kwenye mahospitali. Mheshimiwa Spika, naenda mkoani kwangu Simiyu. Nampongeza Mheshimiwa Rais kwa kutupatia fedha za kujenga hospitali ya mkoa, namshukuru sana. Lakini pia ametupatia zaidi ya bilioni 7 kwa ajili ya kujenga majengo manne: jengo la mama na mtoto, jengo la mochwari, jengo la kusafishia vifaa na jengo la kufulia. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Spika, hospitali ya mkoa wa Simiyu haina wodi za kulaza wagonjwa. Juzi nilisimama hapa nikauliza swali, Mheshimiwa Naibu Waziri alinijibu vizuri kwamba serikali imetenga bilioni 2 za ujenzi wa wodi katika hospitali ya mkoa wa Simiyu. Mheshimiwa Spika, naiomba serikali ipeleke mapema zile pesa ili tukaweze kujenga wodi za kulaza wagonjwa. Lakini pia Mheshimiwa Spika, hospitali yetu ya mkoa haina uzio. Mheshimiwa Spika, na mwaka jana nilisimama hapa nikasema hospitali haina uzio. Hospitali ikikosa uzio, Mheshimiwa Spika, ni hatari sana. Hata utoroshwaji wa madawa, Mheshimiwa Spika, ni rahisi sana kuibiwa vifaa tiba, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, lakini pia tuna upungufu wa watumishi katika hospitali yetu ya mkoa wa Simiyu. Watumishi waliopo 231, upungufu 437, specialisti waliopo 4 tu, upungufu wa specialisti ni 21, upungufu wa wauguzi Mheshimiwa Spika 102, upungufu wa wauguzi waliopo ni 97, upungufu wa madaktari ni 27, upungufu wa famasia ni 12. Tunaiomba serikali Mheshimiwa Spika ituletee madaktari wa kutosha. Mheshimiwa Spika, hapo hapo niwapongeze madaktari wote nchi nzima, wanafanya kazi nzuri.
Wanatuokoa maisha yetu. Mheshimiwa Spika, niwapongeze na madaktari wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan wanaozunguka nchi nzima kututibu. Mheshimiwa Spika, na washukuru sana, wanaokoa maisha ya Watanzania. Mheshimiwa Spika, naendelea na hiyo hospitali ya mkoa. Tuna kipimo kikubwa cha CT scan, mpiga picha yupo, lakini mtaalamu wa kusoma yale majibu hayupo. Majibu yanapelekwa Mwanza ndio yarudi Simiyu. Mheshimiwa Spika, tunaomba mtaalamu wa kusoma yale majibu. Mheshimiwa Spika, tuna hospitali teule ya Somanda Bariadi mji. Hospitali hata mwaka jana nilisimama hapa nikaomba majengo yamechakani, hospitali ya muda mrefu ilipandishwa hadhi ikawa hospitali ya mkoa. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Ummy ni msikivu sana, ametupatia milioni 900. Hiyo hospitali inafanyiwa ukarabati sasa hivi. Mheshimiwa Spika, tukaleta haitoshi, tukaletewa na milioni 900 zingine, tukajenga jengo la maabara, jengo la theater na jengo la OPD. Mheshimiwa Ummy, mtani wangu, hiyo hospitali haina jengo la dharura, na kuomba sana utupatie pesa tuweze kujenga jengo la dharura. Mgonjwa akija amezidiwa, Mheshimiwa Ummy, anachanganywa na wagonjwa ambao wako wagonjwa wa kawaida. Sasa mgonjwa wa kawaida akimwona mgonjwa amezidiwa, na yeye anazidiwa, anapandwa pressure. Tunaomba utupatie pesa ili tuweze kujenga jengo la dharura. Lakini pia hospitali hiyo ina madaktari wanne tu. Tunaomba utupatie madaktari bingwa kama ulivyosema kwamba hata Simiyu wanahitajika madaktari bingwa. Tunaomba utupatie madaktari bingwa Mheshimiwa Ummy, madaktari bingwa specialist wa wanawake, wa watoto. Tunakushukuru Mheshimiwa Ummy kwa jitihada zako. Mheshimiwa Spika, serikali imetuahidi muda mrefu kutujengea kiwanda cha vifaa tiba mkoa wa Simiyu. Mheshimiwa Spika, mpaka sasa hamna kinachoendelea. Tunaiomba serikali itenge fedha, iipatie bohari ya dawa ili iweze kujenga kiwanda cha vifaa tiba mkoa wa Simiyu, kwa sababu uzalishaji wa pamba mwingi unatoka Simiyu. Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, mwisho naomba nimtie moyo Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mama yetu kipenzi, unapendwa. Narudia tena, unapendwa na wananchi wako. Mheshimiwa Rais, chapa kazi. Hata sisi wabunge wako wote tunakupenda, wewe wabunge wa CCM, wewe wabunge wa upinzani. Si kwamba tunakupenda kwa vile wewe ni mwanamke tu. Mheshimiwa Rais, tunakupenda kwa vile unafanya kazi nzuri. Mheshimiwa Rais, kura utakazozipata ni za mafuriko, haijawahi tokea. Tunakushukuru kwa kufanya kazi kubwa, jina lako litaandikwa kwa wino wa dhahabu. Mheshimiwa Spika, ikiwezekana Mheshimiwa Rais ajengewe mnara kwa vile amefanya kazi nzuri, haijawahi tokea, na ni mwanamke wa kwanza kuwa rais East Africa. Hongera sana Mheshimiwa Rais, Mungu akubariki. Tuko pamoja na wewe, tuko bega kwa bega, tutachapa kazi. Na sisi wanawake tunalingia mama yetu Mama Mary Chatanda na Mama Shomari, wanafanya kazi nzuri sana. UWT kwa ujumla inafanya kazi nzuri sana. Mary Chatanda amezunguka nchi nzima pamoja na timu yake, anachapa kazi. Hongera sana Mama Chatanda na timu yako, Mungu akubariki sana mama yangu, asante.
Asante sana.